Mgunda huyo. Yeye furaha imerejea Msimbazi na wao, yes, ilikuwa lazima mchezo huu tuweze kuushinda au kupata ushindi wa alama tatu, kwa sababu kimsingi mchezo huu ndio ulikuwa unaamua hatima ya Simba kucheza kimataifa, manake CAF Champions League msimu unaokuja. What if kama tungefungwa leo, manake tungekuwa nafasi ya tatu, nafasi ambayo ni hatari zaidi kucheza kimataifa msimu ujao. Wao mpira mrefu, mwalimu kocha Mgunda ameweza kurahisisha kikosi, good approach ya mwalimu, kikosi good selection ya kikosi cha mwalimu imeweza kutupa matokeo leo. Wao ndio maana nasikia watu wanaimba lete Mgunda, lete Mgunda, lete Mgunda, Mgunda.
Pengine Mgunda anafanikiwa wapi?
Yes.
Pengine Mgunda anafanikiwa wapi?
Yes, Mgunda amefanikiwa kwanza kwenye kuchagua kikosi, namna ambapo aliamua kwanza na mfumo wa 4-2-3-1, mfumo wa 4-2-3-3-1 kwenye eneo la mbele ya ushambuliaji, akamweka Michael Fred Koban kama mtu wa mwisho kwenye eneo la ushambuliaji, nyuma yake Sadio Kanouté akicheza kama kiungo namba 10, then double pivot kiungo wawili katikati alikuwa ni Mzamiru Yassin pamoja na Fabrice Luamba Ngoma kuna eneo la compact block. Then nyuma akaanza na Israel Patrick Mwenda eneo la kushoto akacheza na Mohamed Hussein Zimbwe Junior.
Mzee Hussein, ngoja tuweze mzee. Mzee, habari yako?
Safi.
Furaha imerejea Msimbazi.
Kweli kabisa.
Pengine Mwalimu Mgunda anafanikiwa wapi? Mwalimu Mgunda anafanikiwa wapi zaidi?
Mgunda kocha mzuri sana. Kwa sababu kwanza mpira kacheza. Kacheza kwa mafanikio makubwa. Mpaka timu ya taifa kacheza. Ni kocha mzuri sana. Na mzawa ana uchungu na klabu yake.
Furaha kwa wanasimba imerejea. Neno lako kwa wanasimba, wanaonekana ni wadogo sana viwanjani, hawajitokezi.
Unajua hii mechi ilikuwa finali. Hii mechi ilikuwa finali kwa sababu sisi tunagombea nafasi ya pili kati ya Azam na Simba.
Pengine kuelekea msimu ujao, neno lako kwa viongozi wa Simba.
Ni usajili tu. Mwalimu angalie maeneo gani ni mapungufu tuweze kusajili vizuri. Unaona?
Msimu huu mlikwama wapi? Msimu huu mlikwama wapi?
Sasa hayo unajua mambo ya uchaguzi haitumiza sana. Masuala ya uchaguzi haitumiza sana. Kwa na makundi. Lakini bahati nzuri bodi ilinichagua mimi kwenda kurudisha umoja. Kwa nilienda Zanzibar, nilienda Morogoro, nilienda Mbeya na hivi nataka kutembea nchi nzima, nataka kuleta umoja.
Neno lako kwa wanasimba msimu ujao, unawaahidi nini wanasimba?
Kwanza kama unavyoona hapo, wananiimba sana. Ina maana wananipa heshima kubwa sana mzee wao, wananikubali sana mzee wao. Unaona? Na mimi nitakuwa nao pamoja. Tuje uwanjani tusisusie timu yetu. Tuje tuishangilie timu yetu. Taelewa vizuri eh? Tushangilie timu yetu.
Basi kila la heri, shukrani sana.
Asante sana.
Dokta, tunarejea kwako tena.
Yes.
Mwalimu Juma Mgunda anaamini sana katika vijana. Pengine msimu ujao approach yenu iwe wapi?
Kwanza itakuwa ni kwa ajili ya ni kuamini vijana, kuendelea kuamini vijana, namna ambavyo unaona anamtumia Isa Patrick Mwenda ni kijana yule anakimbia na overlap, anakuja kuzuia kwenye natural position, lakini Chasambi Karabaka, Chasambi mimi namuita ni King Maradona Pele Chasambi, namna ambavyo anacheza receiving balls, anakimbia kwenye njia, anavunja mistari, anaifungua defense ngumu, defense ya Azam, anamrahisishia Michael Fred Kouablan kazi yake mbele kwa rahisi. Unaona first half kama Michael Kouablan angekuwa na umakini wa hali ya juu, ina maana alikuwa anaweza kufunga mabao matatu, lakini Edwin Chazi Barua amecheza vizuri, isipokuwa maamuzi sahihi kwenye eneo la mwisho wa finish ndio ambalo limesababisha leo aondoke bila goli. Otherwise alikuwa anaweza kufunga magoli mawili mpaka matatu. Chances za watu amepata za mbele, ameshindwa kuzitumia. Niseme Juma Mgunda ni dhahabu ambayo inaishi kwenye udongo uliojificha. Tunaishi nao ndani ila hatujui thamani yake. Juma Ramadhani Mgunda ameweza kuprove hilo. Angalia namna ambavyo ametoa kila sababu anayofanya ni sababu ya vijana under 20, miaka 20. Amemuingiza Duchu, amekwenda super sub, amekwenda kufunga goli bora sana la goli la tatu ambalo limehakikishia ushindi klabu ya Simba. Nisema tu Juma Ramadhani Mgunda anatosha, na uongozi kama unalizia ndio ampe timu abaki nayo timu.
Shukrani sana.